Hakuna Wakenya. Baadhi wameongea na wengine wana nyumba kubwa Kenya, lakini nyumba ndogo ipo Tanzania, na kinyume chake ni vivyo hivyo. Mheshimiwa Rais Kenyatta ameeleza kwa uzuri zaidi. Mbali ya uhusiano mzuri uliopo miongoni mwa wananchi wetu, serikali zetu pia zinashirikiana vizuri sana. Tumekuwa na ushirikiano wa kibalozi tangu nchi zetu zilipopata 2009 tulianzisha tume ya pamoja ya ushirikiano ya Tanzania na Kenya. Zaidi ya hapo, Tanzania na Kenya zinashirikiana vizuri katika nyanja za kimataifa, hususan 82.43 na kuagiza bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 563.07 kutoka Kenya. Vile vile, kwa mujibu wa kituo chetu cha uwekezaji, Kenya ni miongoni mwa nchi tano zinazoongoza kwa kuwekeza nchini Tanzania. Ina jumla ya miradi 504 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1.7 ambayo imetoa ajira ya watu 50,929. Lakini vile vile ukilinganisha na wawekezaji wa Tanzania walioko Kenya ambao wamefungua makampuni 24 yenye thamani ya dola 185.9. Kwa hiyo ni 24 kwa 504. Lakini pia wapo Watanzania na Wakenya wanaoshirikiana katika miradi mbalimbali ya pamoja. Kwa mujibu wa bodi ya utalii ya Kenya, mwaka jana 2018 Watanzania wapatao 222,216 walitembelea Kenya. 222,216 walitembelea Kenya, na hivyo kuifanya nchi yetu kushika nafasi ya pili baada ya Marekani. Hii ni zaidi ya 10% ya watu wote waliotembelea Kenya mwaka 2018, ambao idadi yake ni takriban milioni 2. Zaidi ya hapo, nchi zetu mbili zimekuwa zikishirikiana kutekeleza miradi ya maendeleo hususani ya miundombinu. Tayari zimekamilisha ujenzi wa barabara kutoka Arusha Namanga Athi River nchini Kenya, pamoja na vituo vya huduma za pamoja mpakani, yani Holili na Namanga. Hivi sasa tunatekeleza miradi ya barabara ya Arusha Holili hadi Taveta pamoja na mradi wa kusafirisha umeme kutoka Tanzania kwenda Kenya na maandalizi ya kuendelea kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kutoka Mombasa hadi Bagamoyo. Hii yote inadhihirisha kuwa nchi zetu zina uhusiano mzuri sana. Kwa hiyo kufika kwako Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta umewadhihirishia umma wa dunia kwamba sisi Tanzania na Kenya ni marafiki wa kufa na kupona, na urafiki utadumu katika maisha yote. Mheshimiwa Rais, napenda kurudia tena kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuja kututembelea. Napenda nikuhakikishie kuwa ni azma ya Tanzania kuendelea kuenzi na kukuza zaidi uhusiano na mshikamano uliopo kwa manufaa ya wananchi wetu, nchi zetu mbili pamoja na jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Umeyaeleza vizuri kwamba sisi ni ndugu na siku zote tutatembea kama ndugu. Na katika hilo napenda pia kukusisitiza na kuhimiza kwamba Watanzania na Wakenya kuendelea kushikamana na kuwa kitu kimoja.
Sisi ni ndugu na kamwe tusikubali kulaghaiwa na tukadhani kuwa Wakenya na Watanzania ni watu tofauti. Nikupongeze Mheshimiwa Rais Kenyatta pamoja na serikali ya Kenya kwa ujumla kwa hatua uliochukua kufuatia kauli iliyotolewa na mtu mmoja akiwa na lengo la kuwagawanya Watanzania na Wakenya. Umefanya vizuri sana. Hilo umelifanya vizuri sana. Maneno huwa ni sumu kali. Maneno yanayotoka kwenye ulimi wa binadamu huwa ni sumu kali, na hasa kwa watu wanaopenda cheap populist. Anataka awe apigiwe makofi, ashangiliwe, madhara huwa ni makubwa. Nakushukuru sana na ujumbe ulioutuma kupitia balozi wa Kenya aliyoko Tanzania. Nilishaupokea, waliniletea huku, na nataka nikuthibitishie Mheshimiwa Uhuru, sisi Tanzania tunawathamini sana Wakenya, tunawapenda sana Wakenya. Hata hapa nikiuliza Wakenya wapo, wapo. Wengine wanakuja kuvua kamongo huku, wapo. Nikisema yaore ngima wochimadara watasema erokamano, wapo. Na Wakikuyu hata hapa wapo. Hiyo ndiyo Afrika Mashariki tunayotaka kuijenga. Kwa sasa sisi Tanzania tunajenga meli kubwa katika ziwa Victoria. Tunakarabati meli 5 na tunajenga meli nyingine kubwa. Tunatumia zaidi ya bilioni 152. Hii meli haitakuwa na faida kama itakuwa inatoka Mwanza inakuja tu Bukoba Kemondo. Tunataka hii meli hiyo inatoka Kemondo inaenda Mwanza, inaenda Kisumu, inaenda Jinja kule Kenya. Hiyo ndio inafaidi biashara. Tunataka mizigo hii inatoka Kenya inakuja huku, inatoka huku inaenda Kenya. Tunataka Wakenya, Watanzania, Waganda na wananchi wote ndani ya East Africa Community wafanye biashara, na huo ndio uchumi wa kisasa. Ndio maana hata mataifa ya nje kama European Union wameweza kuungana nchi nyingi. Sisi tumeungana, tuko nchi 6, tunatakiwa tufike hata nchi 10, hata 20, kwa sababu biashara ya watu wengi ndiyo biashara yenye faida. Sisi wa Tanzania tuko milioni 55, na bahati nzuri swala la kuzaa sisi sio tatizo, uwezo upo. Nina uhakika katika miaka kadhaa tutakuwa wengi zaidi. Kenya na ninyi mpo, Uganda, ukijumlisha population ya nchi hizi ndani ya Afrika Mashariki ni watu milioni 165. Unapokuwa na watu wengi ndio uchumi unautengeneza. China imeshika uchumi wa dunia kwa sababu ya population. Ina watu bilioni 1 point ushe. Idadi ile ya watu inajenga uchumi kama wale watu wanatumika vizuri. India sasa hivi uchumi wake unakwenda juu duniani ni kwa sababu ya idadi ya watu, ina watu karibu bilioni 1 na kitu. Kwa hiyo kuwa na idadi ya watu ambao wanafanya kazi ndiyo njia, ndiyo indicator moja kubwa ya uchumi. Tusidanganywe kwamba watu mwe wachache ndipo uchumi mtaujenga. Otherwise nchi za Ulaya zisingeungana. Sisi Tanzania ni wanachama wa SADC. Idadi ya watu ni milioni 400. Mnapoungana mnajenga uchumi mzuri. Kwa hiyo napenda kukuthibitishia Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, rafiki yangu, bahati nzuri pamoja na mimi mfupi mfupi mwembamba mwembamba, lakini kuzidi mwaka mmoja, Huyu amezaliwa 60, mimi nimezaliwa mwaka 59, si ndio bana? Ni rafiki yangu wa siku nyingi tangu akiwa waziri wa TAMISEMI. Tunafahamiana sana, tunapendana. Nilipoenda Kenya nilienda kumuona mama yake, Mama Ngina. Tukanywa chai pale, tukafurahi. Lengo letu kubwa ni kujenga uchumi wa nchi zetu. Tuwaondolee shida wa Tanzania na wa Kenya. Tufanye biashara. Hilo ndio jukumu kubwa ndani ya umoja wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, leo umekuja kunitembelea na umekuja kindugu na uliniomba na mimi sikukataa. Lakini hata kama usingeniomba wewe ungekuja tu. Hapa ni kwenu. Hapa ni kwenu. Na ile hatua ya kumleta kijana wako aje atafute tafute huku, aje tutampokea kwa mikono miwili, ili kusudi waje wa Kenya pia wawekeze hapa Chato, wawekeze ndani ya Tanzania. Tunajua utakapowekeza vijana wetu watapata ajira. Hicho ndicho tunachokitaka. Na wa hapa nao waende wakawekeze Kenya, watajirike. Tanzania tuna ng'ombe milioni 30.5, lakini nafahamu soko kubwa la ng'ombe wetu liko Kenya. Wapokee, endelea kuwapokea, tutengeneze mazingira mazuri. Hiyo ndiyo biashara. Samaki wetu tuwauze huko na ninyi mlete vitu huko. Hiyo ndiyo Tanzania, hiyo ndiyo Kenya tunayotaka kuijenga. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana. Ninawashukuru na ninyi wananchi wa hapa kijiji hiki cha Nyabirezi, wananchi wa Chato, wananchi wa mkoa huu wa Geita, ndugu viongozi wote, viongozi wa dini, viongozi wa serikali na vyama, kwa mapokezi makubwa. Nasema kwa dhati tunawashukuru sana. Mgeni njoo, mwenyeji apone. Na mimi tutakapokuwa tunazungumza zungumza huko nitamchomekea tu, ili kusudi wenyeji wa hapa nao wapone pone kidogo. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru tena. Asante sana, asante sana. Mungu ubariki uhusiano wa Tanzania na Kenya. Mungu ibariki Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mungu mbariki mgeni wetu Rais Uhuru Kenyatta. Mungu aibariki Afrika. Asanteni sana na washukuru sana. Sasa nimchukue mgeni wetu angalau tukamtembeze tembeze Chato huko na maeneo mengine, na ameniambia alipanga kukaa na kurudi, sasa analala Chato. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana, asante sana. Are Serema, Are Serema, Uhuru Serema, Kenyatta Serema, Tanzania Serema, Geita Serema, Chato Serema. Ninawashukuru sana, ninawashukuru sana viongozi wa mikoa mbalimbali. Asanteni sana kwa mapokezi makubwa kwa mgeni wetu Uhuru Kenyatta.